Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa fursa hii tena ya kuwepo hapa katika mahadi hii tukufu, Mahadul Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kuhusiana na utambulisho, Shekhe ameshazungumza sana ambayo hahitaji tena kuongezwa, labda pale kwenye udigo na uzalamu pale, lakini inshallah atakuja kusema huko mbele huko. Mada jinsi ilivyotengenezwa na nikaletewa, nikaiona hii mada ni ngumu sana kwangu, kwa sababu ni mada mbili ndani ya mada moja. Imetajwa kwamba ni mafuhumu taamin wal muamalatil masrafiyya. Muamalatu muamalati
Muamalatu.
Mafuhumu taamin wal muamalatu almasrafiyya, yani haya ni maeneo mawili tofauti lakini ambayo yanaingiliana. Almuamalatu almasrafiyya, tukisema muamalatu almasrafiyya tunazungumzia miamala ya kibenki. Tukizungumzia taamin tunazungumzia bima. Sasa muamalatu almasrafiyya na taamin vyote vinakusanywa na neno linaitwa almuamalatu almaliya. Kwa hiyo almuamalatu almaliya ni ashmal min almuamalati almasrafiyya wa min at-ta'min. Sasa hivi ni vipengele viwili vimekusanywa pamoja na vizungumze kwa pamoja, na kila kimoja chenyewe tu kinajitosheleza kwa upana wake na kwa vikorokoro vyake, lakini kwa sababu umetakiwa mvizungumze vyote, nitazungumza kwa mukhtasar kwa kutaja baadhi ya misingi ambayo itasaidia hasa kwa sisi wanafunzi kutujenga pale tunaposoma miamalati almalia, tujue kwamba tunaisoma vipi. Kuna baadhi ya vitu tukiviona vitakuwa vinatufungua kwa yale ambayo tutayazungumza hapa. Ingawa jina la mada limeanza na taamin, lakini mimi nitaanza na muamalatul masrafia, alafu taamin nitaizungumza baada ya muamalatul masrafia. Na katika muamalatul masrafia, kama nilivyotangulia kusema, tutazungumza misingi, hatutaingia ndani ya muamalatul masrafia. Tutazungumza misingi ya Uislamu ambayo itamuongoza Muislamu kujua muamala huu ni halali ama ni haramu, na hiki ndicho ambacho sisi Waislamu tunakitafuta. Masala ya miamala inafanywaje benki, benki zinafanyaje shughuli zake, haya ni masala ya takhasusi nyingine ya watu wengine. Sisi takhasusi yetu ni kuangalia uhalali na uharamu katika miamala inayotolewa na mabenki, katika miamala inayotolewa na mashirika mengine yanayojishughulisha na miamala ya Kiislamu. Sasa nianze na msingi wa kwanza ambao ndio msingi mama katika masala ya muamalat. Mkiangalia kwenye pamphlet mliokuwa nayo, moja kwa moja sisi tumeanza na al-aslu fil muamalat al-hillu, wengine wanaongezea al-hillu wal jawaz, ni atfu tafsir au atfu bayan mtakavyoita watu wa nahwu. Al-aslu fil muamalat al-hillu wal jawaz.
Asili ya miamala ni uhalali na kujuzu. Neno hili ni linakaa mukabil wa asli nyingine inayosema al-aslu fil ibada al-man'u wal hadhr. Asili katika ibada ni kuzuia na kukatazwa. Hii ni misingi miwili katika misingi ya kisheria, ambao msingi mmoja unabana, msingi mmoja unafungua. Kwenye ibada sheria imebana, inasema asli ya ibada ni haramu na kuzuiwa. Hauruhusiwi kufanya ibada ila ile uliyoruhusiwa kuifanya. Hakuna ubunifu kwenye ibada. Fanya fanya, usifanye usifanye. Hakuna habari tukifanya hivi kwani kuna ubaya gani kwenye ibada? Hakuna. Lakini tukija kwenye muamalat, al-aslu al-hilli wal-jawaz, asili ni uhalali na kujuzu. Muamala wowote ambao watu wanafanyiana, asili yake ni halali na kujuzu. Naomba hilo neno asili lipigie mstari, sije ukasema kwamba kila muamala ni halali. Asili ya muamala wowote ule ni halali na kujuzu. Asili, kwa maana kwenye miamala sheria imefungua milango. Muamala hauwi halali, hauwi haramu mpaka vipatikane vitu vya kuufanya muamala huo uwe haramu. Si mnanielewa? Lakini ukiona tu muamala, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako kwamba muamala ni halali. Lakini sasa kabla hujaufanya, pata uhakika, je, muamala huu hauna chochote kinachoharamisha? Ukikosa kinachoharamisha, basi muamala huo ni halali. Shughuli yao kubwa ni kuangalia miamala ya benki kwamba imeepukana na vitu hivi tunavyozungumza hapa sasa hivi. Hii ndio misingi inayoima itakayohukumu kwamba muamala huu ni halali ama muamala huu ni haramu. Japokuwa hapa hatutataja kila kitu, tutataja baadhi kama mifano ya vitu ambavyo vinaweza vikaifanya biashara kuwa haramu au muamala kuwa haramu. Wanachuoni wametofautiana namna ya kuzielezea hizi. Kuna wengine wamefinya kidogo alafu wametanuka kwenye mifano. Kuna wengine wameeleza kitu kimoja kimoja. Kuna vitu vitatu ambavyo vinatajwa ndio misingi mikuu inayochungwa katika miamala ya Kiislamu. Vitu vitatu hivi vikipatikana kwenye muamala wowote ule, muamala huo utahesabiwa ni haramu. Kwa maana gani? Itakuwa muamala huo umetoka kwenye asili yake. Asili yake tumesema ni halali. Vikipatikana vitu hivi, hivi vitu vinautoa muamala kwenye uasili. Kitu cha kwanza ni riba. Muamala wowote ukiingiliwa na riba unatoka kwenye asili yake, unakuwa muamala huo umechukua sura ambayo ni ya uharamu. Kitu cha pili, dhulma. Dhulma sio giza, dhulma kwa maana dhulma ya Kiswahili. Muamala wowote ule ukiingia dhulma kwenye muamala huo, muamala huo unatoka kwenye asili yake, utakuwa haramu. Muamala umepoteza uasili. Kitu cha tatu ni gharar. Muamala wowote unaoingiliwa na gharar, muamala huo unapoteza uasili wake, utakuwa umeingia kwenye uharamu. Sasa hivi ni vitu vitatu vikubwa ambavyo wanawachuoni wanavitaja, vikiingia kwenye muamala, muamala huo utatoka kwenye uasili yake na hautakuwa halali tena, bali utakuwa haramu. Gharar ni nini? Sababu hapa katika kitu ambacho kimekuja kigeni ni gharar. Gharar kwa tafsiri ya nyepesi ya haraka haraka wanasema ni majhulul aqiba, ni kitu ambacho hakijulikani mwisho wake.
Yaani mwisho haujulikani, mwisho itakuwaje. Ukiingia kwenye muamala ambao hujui mwisho wake utakuwaje, muamala huo ni haramu, umepoteza uasili yake. Na mfano wa miamala ambayo haijulikani mwisho wake, miongoni mwayo ni muamala wa bima, ambayo ndio mada yetu ya pili. Muamala wa bima haujulikani mwisho wake. Lakini sasa kuna bima ya Kiislamu inakuwaje? Inshallah tutakapokuja kueleza bima tutakuja kuona tofauti. Sasa kwenye bima ya Kiislamu hakuna gharar, ili tujue tujiridhishe kwamba bima ya Kiislamu ni halali na sio haramu. Sasa nitataja baadhi ya vipengele kwa urefu kidogo, kimoja kimoja, ambavyo hivi ukiviangalia vyote vinaingia sehemu moja katika hizi tatu tulizotaja huko juu. Kitu cha kwanza wanachokitaja wanawachuoni ni miamala ambayo itakuwa haramu. Wa kwanza kabisa ni ule muamala ambao umeharamishwa moja kwa moja na sheria. Yaani sheria imekuja imesema kitu hiki ni haramu. Kwa mfano, mtu kufanya biashara ya vitu vya haramu, mtu kuuza nguruwe, kuuza pombe. Kuuza pombe ni muamala wa biashara, si ndio? Unauza na mwenzako ananunua. Tukirudi kwenye asili ya biashara, maana yake hii biashara inabaki kwenye asili yake, kwamba asili ni halali kuuza, si unauza? Lakini sasa unauza nini? Hapa sasa ndio sheria inakuja kuangalia ili kuona hii biashara iko kwenye asili yake ama vipi. Unauza pombe, hapo pombe hapo ni haramu, biashara hiyo ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara hii inafanyika kwenye kitu ambacho kimeharamishwa na sheria. Hii sababu ya kwanza. Tunaelewana jamaa? Si mkaenda ukasema mmesema pombe ni halali kuuza. Biashara ni halali, lakini inafanyika wapi? Tunaangalia kwanza kitu kinachofanywa biashara. Kitu hiki ni cha haramu, biashara hiyo ni haramu. Au mtu kuuza najisi. Sasa mtu anayeuza mbolea mavi ya ng'ombe vipi? Ni halali ni haramu? Halali. Halali. Hamna watu wa madhehebu ya Shafi hapa? Hamna Shafi'i yuna hapa? Mpo? Sasa mnasemaje halali? Hapo ndio panapotakiwa vijana muangalie fiqh vizuri. Maana yake ni kwamba ukienda kwa mujibu wa ikhtilafu za kimadhhab, ukija katika madhhabu ya Imam Shafi'i, kuuza mbolea ya mavi ya ng'ombe ni haramu. Sawa? Kwa sababu Imam Shafi'i anasema kinyesi cha wanyama wote, kinyesi chochote kile ni haramu, ni najisi. Sawa? Kama ni najisi maana yake ni haramu kuuzwa. Lakini kuna madhhabu yanayosema kwamba kinyesi cha mnyama anayeliwa, kinyesi cha mnyama anayeliwa, binadamu mnyama analiwa? Kwa hiyo ukitoa mwanadamu na wanyama ambao nyama zao haziliwi, wanaobaki ambao nyama zao zinaliwa, kila mnyama ambaye nyama yake inaliwa kinyesi chake sio najisi. Kwa msingi huu kuuza mavi ya ng'ombe ni halali, sio? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuchunga tunafanya biashara kwenye kitu cha aina gani. Kama kitu ni halali, biashara inabaki kwenye uasili wake. Kama kitu ni haramu, biashara inatoka kwenye uasili wake, biashara itakuwa haramu. Vitu ambavyo vimeharamishwa ni vingi. Sawa? Mtu anayeuza dhahabu, dhahabu ni halali au ni haramu? Dhahabu ni halali. Dhahabu haiwezi kuwa haramu. Inaweza kuwa haramu dhahabu. Unamuuzia dhahabu mwanamme anayevaa dhahabu, biashara hiyo itakuwa halali? Itakuwa haramu. Si tunaelewana? Kwa hiyo lazima uangalie uhalali uko wapi, uharamu uko wapi. Kwa hiyo Muislamu anakwenda na misingi ya sheria inavyokwenda. Hauendi tu kiholela, unaharamisha kila kitu, unahalalisha kila kitu.
Sasa angalia kwenye biashara hii ya halali ya dhahabu, lakini inawezekana wakati ikawa ya haramu. Lakini sio kila mwanamume unamuuzia dhahabu inakuwa ni haramu. Kuna mwanamume kaja kumnunulia dhahabu mkewe, ni halali si halali kumuuzia? Ni halali, sababu yeye si anayevaa. Lakini ukishamgundua ukamjua kwamba huyu anavaa dhahabu na amekuja kununua dhahabu, maana yake anaenda kuvaa huyu. Kwa hiyo kumuuzia, maana yake unamsaidia huyu mtu aende akamwasi Mwenyezi Mungu, biashara imekuwa haramu. Hii inafanana na biashara ya mtu ambaye anauza mahindi. Kuuza mahindi ni halali ni haramu? Unauza mahindi kwa kiwanda kinatengeneza pombe, bwana msemi haramu. Sasa hii tunaingia kwenye hiyo, iko kwenye kipengele cha pili kinachosema an yakuna al-aqdu dhari'a lil'uqui fil haram, biashara ambayo ni njia, ni wasila inapelekea kwenye haramu, nayo biashara hiyo itakuwa ni haramu. Sababu ya tatu ni kuwa biashara an yakuna al-aqdu yashtamil ala ghararin mithla al-qimar wal maisir. Wa min al-amthilati al-mu'asira aqdu at-ta'min. Katika vitu vinavyosababisha biashara kuwa haramu ni kuwa hiyo biashara, huo muamala umebeba, unajumuisha gharar ndani yake, kuna gharar kama vile kamari, sawa. Na katika mifano ya miamala ya kileo ambayo inaingiliwa na gharari ni mkataba wa bima, sawa. Mifano ambayo ilikuwa ni ya kawaida inayotolewa kwenye vitabu vyetu vya fiqhi, walikuwa wanatoa mifano hiyo inayofuata hapo chini: bai'u ma la yaqdiru al-bai'u ala taslimihi, kuuza kitu ambacho muuzaji hawezi kukikabidhi. Hii biashara ina gharari. Mtu anakuuzia kitu hana uwezo wa kukikabidhi kwako wewe anayekuuzia. Hii biashara ina gharar kwa sababu majhulu la aqiba, haijulikani kitu utakipata ama utakikosa. Mtu anakuuzia samaki yuko baharini, au wale vijana wale tunaonunua vitu kutoka kwao, anakuja anakuambia, mzee, unaiona hiyo simu hiyo, utanipa bei gani? Simu ya mtu anayo, anaongea yeye mwizi kibaka, anakwambia hii biashara hiyo utanipa ngapi mzee? Yaani umwambie mkubaliane, aende akakuchukulia akaibe ailete. Huyo ana uhakika wa kuipata? Hana uhakika wa kuipata. Kwa hiyo hana uhakika wa kuikabidhi. Hii si biashara. Lakini pia kuna wizi, kuna kumsaidia mtu katika haramu. Lakini pia kuna kuuza gari iliyoibiwa, inaingia hapo. Mtu gari yake imeibiwa, la qadar Allah, Sheikh Ali usija gari yake ikaibiwa. Ishaibiwa, afa kwambia bwana nakuuzia gari yangu. Ipi? Ile gari yangu nijue iko wapi? Kuna vibaka jana wameiba bwana, lakini nitaipata tu. Wewe nipe milioni 20. Hii si biashara. Biashara hii ina gharar, kwa sababu bwana hajui ataipata ama hata kama ashazungumza na polisi. Kwa polisi wenyewe pia hawana uhakika kwamba wataipata ama vipi. Subiri uipate alafu ndio uje uniuzie. Katika mifano inaingia hapo kuna bai'ul mulamasa. Hii mifano ipo kwenye vitabu vyetu vya fiqh. Bai'ul mulamasa ni biashara ya kugusa, kwamba gusa utakachokigusa hapo, pengine nguo zimetandikwa, hamna kuchambua, nguo zimepangwa vizuri, wanaambiwa gusa yoyote utakayogusa kwa shilingi 20,000. Kwa utakayogusa unalipa 20,000. Sasa unaweza ukagusa afu ikatoka balaa. Ukagusa ikatoka nguo huwezi kuivaa, hata ukipewa bure huwezi kuinini. Biashara hii ina gharar kwa sababu hujui utakachokipata. Lakini pia kuna bai'ul munabadha. Bai'ul munabadha ni bei ya kutupa. Kuna inaweza ikaingia kwenye mfano wa nguo au inaweza ikaingia katika mfano kama mtu kununua viwanja. Nguo utakayorushiwa ukidaka kwa shilingi 10,000. Sasa utakayoidaka utajua mwenyewe utadaka nguo gani ulipe shilingi 10,000.
Haijulikani utadaka ipi, itakuwa ni balaa. Au unakwenda kwenye ardhi kubwa, unaambiwa unarusha kijiwe, kitakapoanguka kutoka hapo uliposimama mpaka kitakapoanguka hicho kijiwe utalipa milioni 200. Sasa kitaanguka wapi? Wewe una nguvu ya kukurusha mpaka wapi? Sasa hapa kuna mawili, kwa gharari kwa muuzaji, gharari kwa mnunuaji. Kinaweza kijiwe kikaingia mkononi kwa mtu anayejua kutupa, kama watu wa boma vile. Akitupa jiwe huko utakakwenda liokota utajua mwenyewe. Anaweza muuzaji akapata hasara, sehemu ya kuuza milioni 800 akauza kwa milioni 200. Au wewe sehemu ya kununua kwa milioni 20 ukanunua kwa milioni 200. Sio kijiwe utarusha kitaangukia pale 20 kwa 20. Hizi zote ni biashara zimetoka kwenye uasili zimeingia kwenye uharamu kwa sababu ya hayo mambo ambayo yamejitokeza. Lakini pia kuna biashara ambazo zina madhara ndani yake. Biashara zinasababisha madhara kwa jamii, nazo pia hizi zimekataliwa, kama vile biashara ya ihtikar. Ihtikar ni watu wanaonunua bidhaa wakaamua kuzitoa sokoni wakazificha majumbani kwenye magodauni yao mpaka wanazimaliza kwenye masoko, wanaziweka ndani mpaka sasa wananchi wanazitafuta, watu wanahaha, wanatafuta mchele hakuna, ndio wao wanatoa sasa, wanauza bei wanaotaka wao. Hii ni ihtikar. Biashara hii itakuwa haramu kwa sababu imetoka kwenye asili yake. Kwa nini imetoka kwenye asili yake? Hii biashara inasababishia watu madhara. Hiki kitu kuna tofauti nyembamba na kitu ambacho ni halali. Kuna iddikhar na ihtikar. Na watu wengi wakitafsiri ihtikar wanamaanisha iddikhar. Hili jambo la makosa. Mfanya biashara hakatazwi kununua bidhaa akaziweka kwenye magodaun kusubiri bei zibadilike au bei zikae nzuri, hakatazwi ikiwa bidhaa iko kawaida na wananchi wanaishi maisha ya kawaida. Kinachokatazwa ni mfanyabiashara kuamua kwa makusudi hii bidhaa kuitoa sokoni. Kila anaileta anaichukua yeye, anaficha. Kila anaileta, yani haachi soko likaendelea kawaida na yeye akanunua kama wanavyonunua watu. Kwa mfano, wakati wa mavuno wa mahindi mathalan, watu wanaenda mashamba huko vijijini, watu wanaenda kununua mahindi. Kuna watu ambao mitaji yao midogo, anauza, ananunua hapo hapo na kuuza ili kutengeneza biashara yake. Kuna watu wengine mitaji yao mikubwa, hana haja ya kununua na kuuza leo leo, lakini mahindi yapo na watu wananunua, hakuna dhiki yoyote. Yeye ananunua anaweka ndani, wala kununua kwake hakusababishi dhiki kwa wananchi. Hii ni iddikhar, hii inaitwa iddikhar, sio ihtikar. Si tunaelewana hiyo nukta? Kwa hiyo tutofautishe. Wakati mwingine wafanyabiashara, kwa mfano wafanyabiashara wote wa mahindi wanakubaliana, jamani, hamna kutoa mahindi. Watu wanakwenda vijijini, kusanya mahindi weka kwenye magodauni, kusanya mahindi weka kwenye godauni. Watu watafuta mahindi sokoni hamna. Wao wanatoka wanaenda kununua na kuwa kija hawaweki sokoni, wanaingiza ndani. Hii ndio iddikhar, kwa sababu mahindi watu wanayataka, wao hawayatoi, wanaingiza ndani, wanasubiri watu waanze kuzimia sasa kwa kutafuta mahindi ndio wayatoe. Hii ni ihtikar. Na biashara ya ghish, biashara ikiingiliwa na ghish, udanganyifu. Kuna baadhi ya watu wanatafsiri gharar kwamba ni udanganyifu. Gharar si udanganyifu, ghish ndio udanganyifu, kama ile aliyoifanya yule mwanamke ambaye alisababisha kuja yale mafundisho, man ghasha falaisa minna. Nafikiri kisa maarufu. Yule mama kwa anauza unga, wakati anakuja sokoni mvua imenyesha, unga ukalowana. Alipofika sokoni akageuza, tia mikono akaugeuza ule wa maji maji akauweka chini, ule mkavu akauweka juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikagua hali ya soko aliingiza mkono. Alipofika kwa yule mama, unajua ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yani wewe kile utakavyoficha Mtume anajua. Wahyi unashuka. Akaenda akaingiza Mtume mkono kwenye ule unga yule mama, Chini kule anakuwa anashika kuna maji maji, akauliza nini? Ndio akasema balalahu samaa, mvua imeninyeshea. Mtume akamuuliza kwa nini usingeweka juu watu wakaona kwamba huu unga umenyeshewa na mvua, mtu akaamua kununua. Kwa sababu kama kitu ni kibovu na ubovu ukawa uko wazi umeonyeshwa, halafu ukakinunua huku ukijua kwamba ni kibovu, hapo hamna gheshi. Sawa? Hapo umejiingiza mwenyewe. Hii gheshi sija time yote ikaisha kwenye hii gheshi. Kumekuwa na fatwa zinatoka katika baadhi ya miamala inayofanyika huko vijijini na watu wakiharamisha kwamba wakulima, inapofika wakati wa kulima, wakati wa kuandaa mashamba, hawana hela. Sawa? Wanaenda kwa wafanyabiashara, bwana, naomba nikopeshe. Lugha inayotumika ni kukopesha, eh? Lakini muamala sio kukopesha. Anamwambia naomba nikopeshe 200,000, nitakulipa mahindi gunia 5. Mathalan, naomba 200,000, wakati wa mavuno nitakupa mahindi gunia 5. Mfanyabiashara anatoa shilingi 200,000, anasubiri mahindi gunia 5 wakati wa mavuno. Hii biashara mnasemaje? Halali haramu? Sijasikia. Haramu. Ndio hizi fatwa zinazotoka katika baadhi ya mashehe. Wanasema biashara hiyo ni haramu. Kwa sababu gani? Wanasema kuna udanganyifu, wakulima wanadanganywa, wanapunjwa. Wengine wanasema ni riba. Wengine wanasema hapo kuna riba. Kwa sababu gani? Eti wanasema wakati wa mavuno inawezekana, kwa hiyo tukipiga hesabu ya 200,000 kwa gunia 5 inatoka wastani wa ngapi hapo? Kila gunia
Kila gunia laki ngapi? Mbili na nusu.
30 na ngapi au 40 na ngapi hivi? Takriban 40 eh? Wakati wa mavuno pengine gunia litakuja kuuzwa kwa 60,000. Huoni mkulima kapunjwa? Wengine wanasema hii riba, ametoa kidogo amepata kingi, kwa sababu kuna watu wengine kila kingi wao kwao ni riba. Hii si sahihi. Usahihi kwamba hapa kuna biashara, lakini inaitwa bai'ul ajil, ni biashara ya muda. Unatoa pesa leo, utakuja kupewa bidhaa baadaye, au hii ni bai'u salam, si ndio? Alafu kuna kinyume chake, unapewa bidhaa leo, utakuja kutoa pesa baadaye. Hii ni bai'ul ajil. Almuhimu iende kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, kiasi kiwe maalum na muda uwe maalum. Muda wakati wa mavuno unajulikana, kiasi kinajulikana, pesa alizochukua yule mkulima zinajulikana. Sasa hapa kitu kinachoweza kuingia ni ghish, au kuna kitu kinaitwa alghibnu au alghabnu, kupunjwa. Lakini kupunjwa hakui haramu mpaka aliyepunjwa awe amefanyiwa ghish. Si mnanielewa? Kwa mfano, wewe kuna mtu anakuletea simu hapa, anakuuzia simu, anakuambia bwana, hii simu ukifika hapo Ngamiani ni 55,000 hii. Kwa hiyo wewe nipe tu elfu zangu 52 hapo uchukue simu. Sawa? Wewe ukaichukua ile simu kwa 52,000 ukijua kwamba sokoni ni 55,000 kwa jinsi ulivyoambiwa. Unafika Ngamiani unakuta simu ni shilingi 30,000. Wewe umepunjwa na upunjaji ambao umeingizwa na gheshi, umeingizwa na udanganyifu. Upunjaji huu itakuwa ni haramu, na wewe una uhalali wa kuirudisha biashara ile, kuivunja. Si mnanielewa? Kwa sababu aliyekuuzia kakudanganya. Lakini mtu anakuambia kwa bwana, simu hapa mimi nauza 55,000. Kwani hii Ngamiani bei gani? Wallahi mimi sijui. Inaweza ikawa 30,000, inaweza ikawa 20,000, inaweza ikawa 40,000, sijui. Lakini mimi nauza 55.
Si Ngamiani unakujua wewe, lakini ukaamua usiende Ngamiani ukanunua 55,000, unafika Ngamiani 20,000. Au bwana kandanganya, hakukudanganya, umenunua mwenyewe kwa ridhaa yako. Ndio biashara hii ya wakulima na wafanyabiashara. Mkulima anajua kabisa kwamba wakati wa mavuno gunia linaweza likazidi hii bei niliyomuuzia huyu bwana, lakini mwenyewe kachagua kuuza hivyo, si ndio? Huyu hajalazimishwa. Na mnunuaji naye anajua pia wakati wa mavuno inawezekana gunia likawa chini ya hii bei niliyompa huyu bwana, lakini amekubali. Kwa hiyo hapa hakuna udanganyifu, hapa kuna biashara.
Hajasomwa na umaskini wake, anataka pembejeo, kwa hiyo hana njia isipokuwa akuuzie hivi, nitakuuzia mimi.
Umaskini si ndio unaoleta haja?
Kwa hiyo kwa nini isiwe mimi nimwambie kwamba hapo baadaye tutaangalia bei gani?
Hapana, biashara inatakiwa sasa hivi. Biashara watu waelewane kiasi na pesa na kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo hii ni biashara, sio huku, sio kupunjana. Ikiwa mfanyabiashara anatumia njia za ulaghai, za kuwalaghai wakulima, laghai ya aina yoyote, mpaka wakulima wakakubali kufanya hiyo biashara, hii ndio itakuwa haramu, kwa sababu itatoka kwenye uasili wake. Kwa sababu biashara katika Uislamu, moja katika misingi yake muhimu ni aridha. Ukiangalia katika zile nguzo za biashara kuna aridha, kuna kuridhika kila mmoja kati ya mnunuaji na muuzaji. Panapoingia ghesh, ridhaa inakuwa haipo. Huyo mtu ameridhika kitu ambacho sicho kilichopo, kwa sababu ridhaa yake imekuja kwa maelezo uliyompa. Ridhaa yake haikuja kwa anavyojua yeye na alivyokubali yeye. Si tunaelewana jamani? Katika vitu ambavyo vinatoka kwenye uasili wa biashara ni kuuza mtu kitu asichokimiliki, na hizi biashara zimejaa kwenye masoko yetu. Unakwenda dukani, unakwenda Ngamiani pale unakutana vijana wamekaa nje ya maduka. Kule Kariakoo ndio imezidi sana kwa Wazaramo kule. Inaonekana Wazaramo ndio wamekuwa waizi sana. Yaani yeye hana duka, hana chochote, lakini akikuona tu tayari, vipi mzee, unataka nini? Unataka nini? Unataka simu? Anaanza kukueleza simu zote anazijua, matoleo mapya ya zamani, anakuambia na bei. Yaani hapo anakuzungusha, akufikishi kwenye ile duka, anapatana wewe kwanza huku. Huyo anauza kitu ambacho hamiliki. Hii biashara ya haramu. Tunaelewana jamani? Hapa sio dalali eh? Dalali anapata ridhaa ya mwenye mali ndio anafanya. Dalali akiwa hajapata ridhaa ya mwenye mali, huyo anauza kitu asichokimiliki au anakodisha kitu asichokimiliki. Kukodisha pia ni kuuza jamani. Kwa hiyo usichokimiliki ukikiuza umefanya biashara ya haramu. Katika vitu ambavyo ni haramu kuviuza kwa sababu huvimiliki ni viungo vyako wewe mwanadamu, na ndio maana Uislamu umeharamisha biashara ya viungo. Sawa? Kilichoruhusiwa kwenye Uislamu ni kutabarra. Unatabarra, unatoa sadaka kiungo, lakini panapopatikana mazingira hayo, kuna mtu yuko katika hali uhai wake unatarajia kupata kiungo kutoka kwa wenzake, hapo atakayejitolea kumpa, hiyo ni halali, hautakiwi kupokea hata shilingi moja. Baadaye mtu ashapona, ameshakaa vizuri, yuko vizuri, kwa ule wema wake, wema wako uliomfanyia, kawa sasa yuko karibu na wewe kila wakati, shekhe, una shida gani? Hiyo haina shida, hiyo haina matatizo. Kwa sababu mtu anayefanya wema na analipwa wema, lakini ule wakati kinatolewa hakuna makubaliano wala hakuna mazingira ya kwamba nikipona basi inshallah utafurahi. Hiyo itakuwa ni kuuza. Lakini lazima madaktari wajiridhishe pia kwamba wewe kwa kutoa kiungo chako hicho hautapatwa na madhara.
Uislamu umeharamisha kabisa biashara ya viungo, isipokuwa huo mlango mwembamba uliofunguliwa, kwa sababu wakati mwingine mama, mtoto wako wa kumzaa, mkeo, mumeo, hawa ni watu wa karibu. Hata rafiki yako, kama urafiki wenyewe ni ule wa urafiki wa karibu, na rafiki yangu anakufa huyu, hapo unaruhusiwa. Kwa baadhi, na hii ni haramu kuuza na kununua jamani, japokuwa baadhi ya wanawachuoni vitu ambavyo haviruhusiwi kuuzwa, lakini Muislamu akawa kwenye dharura na akawekewa mazingira hawezi kukipata ila kwa kukinunua, baadhi yao wanasema mlango unafunguka wa dharura, atapata madhambi huyo anayeuza. Wewe kwa sababu uko kwenye dharura unaruhusiwa. Kama vile mtu anataka mbwa, kama nafikiri tuliwahi kueleza kipindi fulani, unataka mbwa, watu wote wenye mbwa wao hawataki kutoa bure. Mbwa ni mnyama haramu ambaye haruhusiwi kuuzwa, lakini anaruhusiwa manufaa yake. Sasa unamtaka, hakuna anayekupa. Hii kuna kauli hiyo ya wanachuoni, lakini tukisema biashara ni haramu, maana yake ni biashara kwa haramu kuuza na kununua, ila katika mazingira fulani fulani ya kidharura ambayo sheria imeyaweka. Sababu ziko nyingi, lakini zinakusanywa na yale tulioeleza kule juu. Kwa ufupi, haya au hii ndiyo misingi inayohukumu biashara za benki katika Uislamu. Sikutaka kueleza miamala ya benki inavyofanyika kwa sababu sio fani yangu. Nimeamua kutoa misingi inayohukumu biashara za benki. Ukisikia kwamba kuna mashehe wanasimamia mabenki yanayotoa biashara, yanayofanya biashara ya Kiislamu, wanaangalia vitu hivi. Je, hapa masharti ya biashara hii yamekamilika? Huu mudharaba kweli ni mudharaba? Wanaangalia ulivyofanyika hapa, mudharaba tiki. Hapa hii murabaha ilivyofanyika hii bwana, hii tiki. Ama ambayo itakuwa ni haikukubalika, hiyo inakuwa ni haramu. Kwa hii ndio misingi inayohukumu, na hii misingi ndio nyinyi mnatakiwa kuisoma vizuri kwa undani, kwa sababu kesho na kesho kutwa utakuja kuwa msimamizi katika mashehe wanaosimamia benki katika benki za Kiislamu. Utakula posho za vikao, ndugu yangu, halafu kila kilicholetwa utasema ndio. Halafu siku ya Kiyama unaenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uliwalisha watu haramu. Na kuna mambo yanatakiwa umakini mkubwa sana. Biashara za halali lakini zinakuwa na matatizo. Kwa mfano, tuchukulie mfano murabaha. Murabaha ni biashara ambayo unanunua alafu unauza kwa faida, lakini yule unayemuuzia unamtajia msingi wako, yani unamtajia kile ulichonunulia wewe. Umenunua simu hii 200,000, unamwambia bwana, hii simu mimi nimenunua 200,000, mimi nakuuzia 250,000. Hii ndio murabaha, sawa eh? Hii ni biashara kubwa sana inayofanyika kwenye mabenki. Sasa anakwenda mtu benki, tuangalie benki inafanyaje biashara hii. Benki ya Kiislamu haitoi pesa. Ukienda kwenye benki za kawaida, kwa mfano mtu anataka nyumba, Muislamu anataka nyumba, akienda kwenye benki za riba ataambiwa nyumba shingapi? Milioni 35. Sawa, tutakukopesha si milioni 35, lakini wanafanya pale vikokotoo, sijui utakuja kulipa milioni 42. Uko tayari? Uko tayari, unaingia mkataba, unapewa, unawekewa pesa zako kwenye akaunti yako, unaenda kuchukua, unaenda kununua nyumba. Alafu utakuja kulipa milioni 42, unalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka mitatu, si minne, si mingapi. Sawa. Ukienda kwenye benki ya Kiislamu wanakuambia bwana, sisi hatukupi hela. Sisi tunafanya biashara, hatukopeshi hela. Kwa hiyo wewe unataka nyumba, nenda kwanza katafute nyumba, ipate nyumba, patana bei kabisa, ili upate uhakika kwamba bei hiyo nyumba imenunuliwa bei hiyo. Kapatane wewe, tuletee invoice. Unapatana wewe, unapeleka invoice benki.
Nyumba inataka milioni 45. Mwenyewe umepeleka invoice, bwana, nyumba inataka milioni 45. Sawa, benki wanainunua nyumba kwa milioni 45. Wanakuuzia wewe kwa milioni 48. Utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 5, sijui 6, sijui 4. Hii na ile ina tofauti gani? Bwana kajibu haraka haraka, hamna. Na watu wengi wanasema hivi, hamna tofauti. Hamna tofauti kati ya ile kule umepewa milioni 45 ile ile umeenda kununua nyumba utalipa milioni 48. Huku benki ya Kiislamu wamekununulia nyumba kwa milioni 45 alafu utalipa milioni 48. Tofauti iko wapi? Tofauti huku kuna mkopo, huku kuna biashara. Hawa huku wamekupa hela, halafu wewe utawalipa hela. Hawa huku wamekwenda kununua nyumba, halafu wakakuuzia nyumba, utalipa kidogo kidogo. Na hawa wamekupa hela, utalipa kidogo kidogo. Matokeo ya miamala hii miwili ni matokeo ni mamoja. Kama mko watu wawili, yule amekwenda kule kachukua milioni 45 kaenda kununua nyumba. Wewe umekwenda huku umenunuliwa nyumba, umekabidhiwa nyumba kwa milioni 45. Wewe utalipa milioni 48 na huyu analipa milioni 48. Lakini huyu kapewa hela, wewe umepewa nyumba. Angalia tofauti sasa. Huyu aliyepewa pesa, baada tu ya kupewa, ya kuingiziwa pesa zake kwenye account milioni 45, pale pale wakaja maharamia akaunti ile wakai hack, wakachukua pesa yote. Anafanyaje yule? Amekula hasara, nyumba hajanunua, lakini atalipa pesa za watu kwa sababu kakopeshwa pesa. Tunaelewana? Wewe huku umepeleka invoice benki ya nyumba milioni 45. Benki wamekwenda kununua nyumba ile, wameenda kulipa. Wanarudi sasa waje wakuuzie wewe nyumba imeungua moto. Wewe utalipa? Eh? Wewe haulipi, nyumba sio yako. Kwa sababu nyumba haijakuwa ya kwako. Itakuwa ya kwako utakapokabidhiwa. Ukisha kukabidhiwa tayari imekuwa ya kwako, ikiungua ikifanyaje itakuwa ni wewe sasa ndio umeingia kwenye matatizo. Lakini kabla hawaja kuja saini ule mkataba wa kununua nyumba ni ya benki. Tunaelewana? Ndio tofauti ya hapo. Sasa kamati ya sheria benki inafanya kazi gani? Inaangalia huu muamala utafanyika kama ilivyoelekezwa. Kuna taarifa, kuna baadhi ya benki zinazoitwa benki za Kiislamu, na hapa mimi ndipo nitakapomalizia mazungumzo yangu. Benki za Kiislamu zinaitwa benki za Kiislamu. Watu wanakwenda wanahitaji murabaha, anaambia kaleta invoice, anapeleka invoice milioni 48, anawekewa milioni 48 kwenye akaunti yake, alafu huko amesaini murabaha. Huu ni murabaha eh? Huu sio murabaha. Murabaha ni kuuziwa bidhaa, yeye kapewa hela. Hata kama kwenye makaratasi kumeandikwa murabaha, kama wamekuwekea wewe pesa kwenye akaunti yako hii, huu ni mkopo wa pesa. Ndio sasa kamati ya sheria inasema hapana, huu muamala ulivyofanyika si sahihi, hii sio murabaha, rudisheni pesa zenu, fanyeni muamala uliokuwa sahihi. Hii ndio kazi ya kamati za kisheria katika mabenki. Na kitu cha kutanabahisha hapa, sio kila palipoitwa kuna benki ya Kiislamu maana yake kinafanyika cha Kiislamu kama tunavyotarajia. Huu ni ukweli, lazima tuuzungumze. Ni ukweli lakini ni mchungu. Kwanza tunathibitisha miamala ya Kiislamu ipo, benki za Kiislamu zipo, lakini si lazima kwamba kila iliyoitwa benki ya Kiislamu iwe ya Kiislamu kweli. Mfano wake ni kama mashule. Kuna shule ngapi tunaambiwa za Kiislamu? Imeandikwa Islamic sijui nini nini, Islamic school. Zote hizi ni shule za Kiislamu. Nyingine ni uongo tu, tumewekewa tu nembo. Ukifika kule hakuna Uislamu hata chembe. Sasa hata kwenye mabenki, hata kwenye makampuni ya bima, hivi vitu vitakuja. Kama havipo vitakuja, kwamba tunatangaziwa kwamba hapa ili kampuni ni ya Kiislamu, inatoa miamala ya Kiislamu, lakini ukienda kufanya muamala unakuta miamala ni ile ile. Hapa hakuna Uislamu.
Hapa ndipo wao Waislamu wanatakiwa kuwa makini. Kwa mfano, nataka nitoe mfano wa bima, lakini tutakuja kueleza huko mbele. Mimi naomba niishie hapa au malizie mfano mmoja wa tawarruk. Kuna muamala unaitwa tawarruk. Unafanyika, tawarruk inafanyika kawaida katika level ya kawaida na inafanyika katika level ya kibenki. Tawarruk asili yake ni bai'ul ina, ni biashara ya haramu ambayo Mtume aliikataza, lakini wanawachuoni walitengeneza mazingira ya kurekebisha muamala huu. Unaweza ukawa halali kama utatekelezwa katika misingi ya kisheria. Ikitekelezwa katika picha ile ambayo Mtume aliikataza, utabaki kuwa uharamu wake vile vile. Inaitwa bai'ul ina, lakini ikitekelezwa kwenye sura inayofaa inaitwa tawarruk. Inakuwaje bai'ul ina? Bai'ul ina, wewe unahitaji hela kwa ajili ya mambo yako, una watoto wako wanasoma, unataka ada kwa mfano, huna hela za kulipa ada, na watu wenye hela hawako tayari kutoa mikopo isiyokuwa na riba. Mtu akitaka mimi bana nikupe hela zangu, lazima unilipe na ziada. Lakini huyo ambaye anataka faida kwenye hela zake naye Muislamu na wewe ni Muislamu, nyote mnataka kukwepa riba, lakini hamtaki kuikwepa riba kiuhalisia, mnataka kuikwepa riba kwenye macho ya watu. Sasa mnatengeneza ujanja, unakwenda kwa mwenzako huyo, bwana shekhe, mimi nimekuja nahitaji hela kwa ajili ya kwenda kulipia watoto wangu ada. Bwana, mimi hela siwezi kukupa, kuna bodaboda hiyo hapo bwana, wewe chukua, utanilipa 1.5 milioni. Tunaelewana? Yule aliyekwenda kutafuta hela, kwenda kukopa hela kwa mwenzake, anaambiwa achukue bodaboda kwa 1.5 milioni. Akaichukua bodaboda. Haya bwana, nimekubali, tumeingia mkataba, bwana fulani nimemuuzia bodaboda kwa 1.5 milioni. Nimekubaliana utalipa kwa muda wa miezi 6 au 7 au mwaka. Mshakubaliana hivyo. Pale pale unageuka sasa, shekhe, acha nikuuzie bodaboda yangu. Wewe ambaye umenunua kwake unamuuzia. Ha, unaniuzia bei gani? Ah, nipe 1 milioni. Unamuuzia tena yule aliyekuuzia kwa 1 milioni. Wewe kwako utalipa kidogo kidogo, yeye anakupa kesh 1 milioni. Unaondoka na 1 milioni, lakini wewe utalipa kwa muda wa miezi 6 milioni 1.5. Lakini sura iliyotengenezwa kwamba wewe umenunua bodaboda na umeuza bodaboda. Hapa mnasemaje? Hii ndio inaitwa bai'ul ina, Mtume kaikataza. Tunaelewana? Hii ni haramu. Kwa sababu gani? Hii ni riba, lakini mmetengeneza kamchezo kakuigiza kuonekana kwamba mmefanya biashara. Lakini itakuwaje tawarruk? Tunageuza sasa ili iwe inafaa. Wewe umenunua bodaboda, utalipa kidogo kidogo kwa 1.5 milioni, ukaichukua, umeinunua labda kwa shehe shehe, alafu unatoka unaenda zako Ngamiani, jamani, nimekuja bodaboda nauza. Shilingi ngapi? Wewe nipe tu 1.5 milioni. Ah bwana, 1.5 milioni haiwezekani bwana, mimi nitakupa 1,100,000. Ah bwana, wewe nipe tu. Ukapokea kule 1,100,000, huku umenunua 1.5 milioni. Hii inafaa ama haifai? Hii inafaa. Hii ndio inaitwa tawarruk. Mmeona sura yake inavyotofautiana na bai'ul ina. Kwa maana bai'ul ina pande ni mbili tu, biashara zote mbili zimefanyika kwa pande mbili. Wewe umeuza, mimi nimenunua, alafu mimi nauza, wewe unanunua, alafu bei moja iko chini, moja iko juu. Huu ni utaratibu tu wa kula riba. Lakini ikiongezeka sehemu ya tatu, imetoka kwenye bai'ul ina imekuja kwenye tawarruk. Nimenunua kwako kwa bei ya juu, mimi nimekwenda kuuza kwa Sheikh Ali kwa bei ya chini, lakini hii ni mimi mwenyewe nimechukua ile pesa ya chini, lakini kwako nitalipa juu. Hii ni biashara wala haina shida yote. Hii biashara inafanyika benki. Biashara hii ina mzozo mkubwa sana kwenye benki, kwa sababu Haya masharti tunayasema haya ya pande ya pili na ya tatu yana utata mkubwa sana. Naomba niishie hapo. Katika upande huu naomba niishie hapo. Tuje kwenye bima. Sio kama muda utaniruhusu.
Unazo dakika kama 20.
Dakika 20.
Tosha. Kuna maswali hapa.
Inshallah. Basi inshallah nitajaribu.